Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenyeji wake Rais Xi Jinping wa China wamekubaliana leo Alhamisi kuimarisha kile walichokiita ushirikiano mpana na wa kimkakati. Je, ushirikiano huo wa kimkakati katika kuingia enzi mpya unamaanisha nini? Kwa hilo na mengine mengi tupate tathmini ya mchambuzi wa siasa Profesa Nicholas Boas kutoka Marekani.
Maana zinaweza kuwa nyingi tu, huwezi kuwa na labda maana moja kwa msemo kama huo. Kwa hiyo kuimarisha kwa uhusiano wao unaweza kuwa unakumbatia mambo mengi, na ukiangalia wakati huu ni wakati wa marumbano. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukasema tu kwamba of course katika kuimarisha uhusiano wao, moja ni hilo la kuweza kusaidiana katika vita hiyo, yani waichukue Ukraine kwa sababu wanajua dunia ya magharibi hawakubali, wanaitetea hiyo Ukraine kwa sababu nyingi tu za kuona kwamba Putin na huyo China wanakuwa ni vichwa vigumu na ni watu ambao wanataka ugomvi. Kwa hiyo inaweza kuwa na maana nyingi, lakini maana hiyo kwa ukitazama wakati huu wa sasa ni hiyo tu ya vita, kusaidiana silaha. Tumesikia tu mara nyingi China wanapeleka silaha kule Urusi kwa ajili ya kuweza kutaka kuwasaidia kumsaidia Russia aweze kushinda vita vya huku Ukraine, akiamini kwamba Ukraine ni lazima itoke huku irudi katika jiografia ya zamani, kwamba inakuwa na mlengo wa kule mashariki.
Kwa kutaja Ukraine, Rais Putin amesema anaamini pendekezo la China kusuluhisha vita vya Ukraine linaweza kuzaa matunda. Wakati huo huo, katika mgogoro wa China na Taiwan, Urusi inashikilia kwamba ni sehemu ya China. Yote ni mgogoro au migogoro ambayo nchi za magharibi zina mtizamo tofauti. Mchango wa China na Urusi katika kusuluhisha migogoro kama hiyo ni upi kwa mtizamo wako?
Mimi mchango sana sioni, kwa sababu tayari huyu ni rafiki yake sana Putin, na yeye hapendi sana hii Western world. Yeye lengo lake kubwa huku ni kutaka kufanya biashara China, kwa sababu kama hivi juzi rais wa Marekani amezuia kabisa vitu vyake vingi visije, na amepandisha tarifu, ile tarifu ya kulipa yote hiyo. Ni China anababaika kwa sababu anatafuta soko. Kwa hiyo kwa hali hiyo yeye yule China atakuwa katikati, kwa sababu kama yeye kweli anataka kusuluhisha na nini, basi angeacha kupeleka hizo silaha.
Je, kuna uwezekano upi kwa mataifa hayo kuwa na ushirikiano wa jumuiya ya pamoja ambapo ukimgusa mmoja basi moja kwa moja mwingine hana budi kuingilia kati, iwe ni kibiashara, kiuchumi, kijeshi?
Hapa pana swala moja ambalo kidogo zito, ndilo hilo la kukubaliana, kwa sababu kwa namna fulani kila mtu amevuta nini, anavutia upande wake. Ukweli tu ni kwamba hawa wa nini, watu wa mashariki, China, Russia na labda nini, ni watu ambao kwa namna kidogo wanazidiwa sana na Wamarekani, na wanaona Wamarekani wana influence kubwa na of course wana pesa nyingi tu vile vile kuliko wao. Kwa hiyo nafikiri panahitajika tu busara na mazungumzo maybe ya kukaa na kuongozwa na Umoja wa Mataifa, wakaweza kupunguza hizi tension, kwa sababu hizi tension kwa kweli hazina maana sana.
Viongozi hao wameilaani Marekani kwa mfululizo wa hatua zake wanazosema zinatishia mataifa yao. Ushirikiano wao unawezaje kuwa nguvu tosha kukabili vitisho hivyo?
Lakini sasa na wao wanaleta vitisho, si wanatumia haya mabomu, wanapiga mabomu, na hivyo ni vitisho kwa upande wa magharibi. Ametamka mara nyingi kusema kwamba anaweza kutumia nuclear. Sasa ni matamshi gani kama hayo?
Profesa Nicholas Boas huyo mchambuzi wa siasa akiwa Washington, Marekani.